Halabi salama. Kijana, asalamu alaykum.
Ustazi, asalamu alaykum.
Vipi, mbona umepotea kwenye ibada sikuoni, kipindi cha mfungo tena bado kuna chupa.
Safi.
Ina maana kwamba hujafunga. Inshallah tunategemea Mwenyezi Mungu aweze kutujalia afya njema tuweze kufunga, na umepata afya njema hujafunga, ina maana gani kijana? Msikitini sikuoni, ina maana gani?
Nakuja mara moja moja ustazi.
Ni kipindi hiki cha mfungo ambao shetani anatujaribu, tunamuomba sana Mwenyezi Mungu Allah atuweze kutuepusha na hili jahma la shetani. Kwa hiyo mimi niko zangu napita hivi, nimetoka huku nyumbani naelekea masjidi, nategemea nifike masjidi salama. Kwa hiyo jitahidi nimefunga, niko na kama siku ya tano nimefunga.
Wewe umefunga ustazi?
Na nafunga sababu mimi sinajua tena lazima niwe mfano bora kwa wengine.
Mtuombee sana sisi tulioshindwa kufunga ustazi. Tunaona kama hivi nilikuwa naenda dukani kuchukua soda yani.
Hiyo tabia uiache. Mimi je nikuache sasa.
Ah, sawa ustazi.
Basi wasalimie nyumbani.
Ah, sawa sawa.
Nategemea mtakuwa buheri na afya njema.
Sawa sawa ustazi.
Asante.
Amina.
Ya Halabi, ya Halabi, ya Halabi.
Ostazi. Karibu. Karibu tule ustazi, tupo tunakula kula hapa jamani. Tunakula zetu rafiki yake ustazi, karibu jamani.
Asante, lakini si unajua mimi niko mfungo wa Ramadhani, lakini labda nije tukae hapo. Tukae tuongee kidogo. Niko kwenye mfungo wa Ramadhani bana. Niko kwenye mfungo wa Ramadhani. Vipi? Sogea huko, hii ni majaribu ya shetani jamani, majaribu ya shetani.
Sema ustazi, tunaomba ule manake na jinsi ulivyopoka mdomo.
Amna, niko kwenye swaumu, mimi niko kwenye swaumu.
Ni hatari. Amna bwana, siku moja sio mbaya, Mungu mwenyewe anaona.
Subiri, nipo shetani.
Amna, kula bwana.
Niko in swaumu mimi bana.
Kula bwana.
Niko mimi swaumu bana.
Mfungo ndo kitu gani mwenyewe nilikuwa nimefunga hapa nimesusa.
Mimi basi hata nanili hivi unajua. Lakini huyu shetani huyu, shetani astaghfirullah shetani.
Kula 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 jamani kula. Tunajua la Dodoma hii ushinde na njaa kula.
Astaghfirullah sasa. Msikitini uzuri.
Eh?
Msikitini uzuri.
Ah, msikiti mimi nakujaga sema tu unionaje.
Naomba hiki nikihifadhi, naomba hiki nikihifadhi. Unajua tena anaweza kapita yule kijana alikuwa anapita soda yake hivi. Anaweza kaja na nini.
Basi ngoja nikuongezee kama inawezekana.
Shukrani, unajua mimi nina njaa, niko kwenye swaumu bana.
Aya, shukrani.
Ngoja niweke kwenye nani, kwenye swaumu.
Ah.
Naombeni.
Ah.
Mimi nikuache bana swali mimi nashukuru kwa hiyo nili kidogo nimekazia swaumu lakini da.
Ah, shukrani shehe. Ah, shukrani.
Shetani, shetani ile.
Ah.
Nikiweka nikionekana basi na mimi ni ostazi. Dada akanisapoti sana yule. Sema naye msikitini aje nishaharibu, siendi msikitini, labda nisikutane na yule kijana wa soda yule. Da, nishaharibu mimi, nishakula, nishakazia swaumu, nishaharibu. Nishaharibu tena. Yule kijana sasa. Sema yuko huku kichwani hawezi kuelewa bana.
Si ustazi yule. Ngoja nikamsalimie tena. Mbona amewahi kutoka msikitini muda wenyewe?
Kijana tena tunaonana kijana, una bahati njema na mimi.
Ah, ustazi. Vipi mbona umewahi kurudi sasa hivi muda wenyewe?
Mimi kule bana nimeona nipitie maeneo fulani hivi. Nimekosa kusema usafiri sababu nimeshindwa kupata usafiri kijana.
Oh, mwenyewe narejea nyumbani hivi maana nimekosa soda.
Vipi?
Nilikuwa
Kwa basi kumbe tuko wote tumekosa soda sawa. Sijaelewa una maana gani?
na umekosa soda tena?
Kumbe wewe sawa bana, mimi nimekosa msikitini, masjidi, nimekosa masjidi.
Oh, umechafuka ustazi nini?
Sasa subiri kwa sasa mbona ile shehe
Bwana. Mbona kama keki hiyo ustazi? Ah, shehe wangu, shehe wangu. Nini hizi tena jamani? Eh? Si uko kwenye mfungo ustazi?
ostazi mimi si nilikuwa napelekea wanangu bana nauli.
Wanao hawajafunga kwa maana hiyo ustazi?
Sasa mimi wanangu ni watoto wadogo, hebu ne shika hata kidogo ukutania na soda.
Hapana, hapana bwana. Hapana bwana.
Mimi sijafunga bana.
Mimi tena shehe unakula bwana.
Mimi sijafunga mimi.
Ah, ustazi.
Sijafunga.
Ah, ustazi. Ustazi.